Kuna haja ya kuanzisha shule za kutosha za kufundisha masuala ya barabarani ili kuepukana na kuwepo kwa ajali nyingi zinazosababishwa na ukosefu wa leseni na maarifa ya barabarani. Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi leseni wanabodaboda eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, mkurugenzi wa NTSA sehemu ya magharibi mwa Kenya amesikitikia idadi kubwa ya Wakenya wanaofariki kila siku barabarani kutokana na utepetevu barabarani, akisema kuwa ni hatua muhimu kuwapa leseni wanabodaboda kuzuia kabisa ajali zinazosababishwa na bodaboda barabarani.
Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi leseni wanabodaboda wa eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, mkurugenzi wa NTSA sehemu ya magharibi mwa Kenya amesikitikia idadi kubwa ya Wakenya wanaofariki kila siku barabarani kutokana na utepetevu, akisema kuwa ni hatua muhimu kuwapa leseni wanabodaboda kuzuia ajali zinazosababishwa na bodaboda.
Bodaboda tunaona kidogo imefanya nini? Imepungua kidogo, imepungua, lakini hiyo si kitu ya kusherekea, kwa sababu lazima tulinde maisha yote, lazima ikuje mpaka zero, kwa sababu kila mtu anastahili kuishi. Nobody deserves to die of road accidents. Na tunataka kupongeza mbunge wenu ni kwa ajili ya mambo kama hayo, kupunguza ajali za barabarani, tukifocus kwa watu wa bodaboda. Hatuna license kwa sababu moja, hakuna driving schools. Si mlisema namna hiyo? Pili, yenye iko iko mbali sana.
Paul Posha ambaye ni msimamizi wa NTSA nchini amewataka wanabodaboda kuhakikisha kuwa wanatumia barabara vizuri kuzuia ajali ambazo zinagharimu maisha na pesa nyingi.
Nchi ya Kenya imeendelea kupoteza mabilioni ya pesa kutibu na kuzika wale ambao wameathirika na ajali za barabarani. Kwa hivyo pia kama serikali na kama nchi ya Kenya ni lazima tuangazie mambo ya uchumi ambao tunaendelea kupoteza pesa nyingi kuuza mashamba, kuuza mifugo, kukopa pesa kwenye benki, kuwatibu wale ambao wameumizwa barabarani na kuwazika wale ambao wamefariki. Kwa hivyo unapopewa leseni, shukuru Mungu. Wale ambao hamjapata, mjumbe amenihakikishia ya kwamba ataendelea.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amewataka wanabodaboda kuwa na umoja ili kujijenga kimaisha.
Haifaidi nyinyi, hainifaidi nyinyi mimi mkiwa na factions. Hapana. Hata wale ambao hawanitaki nilisema waweke ndani, tutembelee pamoja kama watu wamoja. Saa hii kwa ofisi hiyo sasa tumeweka kitengo cha bodaboda kwa maneno ya basari. Mimi mkiinuka, mimi nimeinuka. Watoto wenyu wakisoma, mimi nimeinuka. Bumula imeinuka na tunaenda mbele.
Wamboka aidha alitumia fursa hiyo kumtetea kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli ambaye amehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kosa la kukaidi amri ya mahakama.
Hakuna mtu anatingiza Masengeli. Masengeli hajawahi uwa mtu, Inspector General wetu. As a matter of fact, kama watu wa region hii tunapiga kura usiku na mchana, tunalipa ushuru. Hiyo ofisi ndio mara ya kwanza mtu wetu amekaribia kufika mahali hapo, na hajafanya kosa lolote, hajafanya. Sisi tunajua iko njama, watu wanaunda wakifikiria tutanyamaza. Haki ya Mungu, shika Masengeli, shika yeye. Hakuna, hatutakubali. Mlifanya hivyo mkafuta Nancy Baraza, mkaharibu career ya msichana wetu kutoka hapa Sirisia. We will not agree to it. Tafuta Koome mahali yako.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibemasi.